Leo ni siku njema, karibu sana rafiki katika nafasi nzuri sana ya kupata mwendelezo wa simulizi na safari ya ndugu yetu anaitwa Hamisi. Ndiyo, kuna mengi ambayo tunaendelea kujifunza, kuna mengi ambayo tunaendelea kuyapata tunapoendelea kumsikia rafiki yetu, ndugu yetu anaitwa Hamisi. Hii ni 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Leo tunapata nafasi zaidi. Najua jana tulikuwa sehemu ambayo Hamisi ametuambia, ametueleza juhudi zake, jitihada zake ni kuhakikisha kabisa analinda mahusiano yake. Tayari moyo wake yuko mwanamke ambaye anampenda sana. Lakini Hamisi anasema jambo la kuchaguliwa mke, la kutafutiwa mke kijijini, na katika yote ambayo yametokea, Hamisi anasema ni jambo ambalo linamuuma sana. Hamisi anasema anapokumbuka zaidi anaumia. Leo Hamisi anasema mimi kwa kweli kwa kipindi ambacho niko hapa nyumbani, yani hapa kijijini, hapa Kigoma, mimi nimeona kabisa njia rahisi, njia nzuri mimi ni kuondoka hapa kabisa. Natishwa na mambo ambayo yanatokea hapa, hakuna amani. Hivi unajua nipo hapa, hiki kitu ambacho kimetokea, mimi kujikuta kwamba nimelala na huyu mwanamke ambaye sina hata mpango naye katika mazingira ya ajabu tu. Mimi nasema nimeshtuka, ni nyumbani kwetu, lakini nimeshtuka kweli. Yani nimeshtuka kweli kweli. Hamisi anasema kwa sababu nilishazungumza na mwenzangu ambaye ipo Arusha, yani mpenzi wangu, kuna mipango ambayo tumepanga mingi ya shughuli ya kazi. Basi akaniambia we njoo tu. Mimi nilitoroka kabisa, sikumwaga mtu yoyote, mimi nikaondoka kabisa hapa nyumbani kwa kitu ambacho nimekiona kiliniumiza sana. Hamisi anasema mimi nikasafiri mpaka Arusha, nikaja Arusha. Na nilipofika Arusha, basi mpenzi wangu alinipokea, mimi nikawa ninakaa sasa kwa huyu mwanamke ambaye yuko Arusha, yani huyu ni mpenzi wangu ambaye kwa kipindi ambacho tuko chuo tu na mahusiano yetu hata mpaka sasa. Na nikaenda nyumbani na changamoto zote za nyumbani sikutaka kabisa huyu azijue. Ndiyo, mimi nimefika Arusha tayari, mpenzi wangu akaniambia utakaa hapa, kuna mambo mengi ambayo yapo, kuna nafasi ya kazi tayari ipo, unaweza ukapata nafasi. Nikamwambia sawa, nashukuru sana. Akaniambia nafanya hivi kwa sababu nakupenda, tunapendana sana, na mpenzi wangu ni watu ambao mimi na yeye tunapendana sana. Yeye alisema mimi kiukweli najikita kwenye biashara ndogo ndogo, biashara zangu ndogo ndogo, lakini kuna sehemu nasikilizia ninaweza nikapata nafasi pia. Lakini yeye alikuwa ashaanza shughuli zake ndogo ndogo. Nikawa ninakaa hapa Arusha kwake, nabaki nyumbani, yeye anatoka anaenda kwenye shughuli zake, mpaka ikafika siku ambayo sasa natakiwa niende kwenye interview katika moja ya ofisi ambayo nimetafutiwa, ambayo nilitafuta, lakini kwa kuonyeshwa na huyu mpenzi wangu. Na yeye kuna sehemu nyingine ambayo alikuwa tayari ashatuma hapo maombi ya kazi. Kwa hiyo mimi nikafika hapa siku ya interview mapema kabisa. Hamisi anasema nikawahi mapema kabisa, niko hapa. I say nipo smart, nipo smart kweli. Sina shilingi 10 mfukoni, lakini niko vizuri sana. Vyote hivi ni huyu mwanamke anavifanya. Ananipenda sana kabisa.
Yani kuhusu kuvaa smart, yani kupendeza, sina kitu, lakini ninao muonekano. Yes, yani na muonekano kabisa, nimevaa vizuri nikawaka kweli kweli. Nimehudhuria hapa, nipo hapa kwenye interview. Basi ninamwomba sana Mungu anisaidie. Hii siku nimefika hapa, lakini huwezi amini, kuna watu wengi nimewakuta wako hapa, vijana wengi kweli, vijana wengi sana. Huwa tunapambana kutafuta ajira, wengi sana. Na katika miongoni ambao tuliambiwa tuje kwa ajili ya interview, basi tupo hapa. Watu wamependeza, lakini pia watu wamejiandaa vizuri. Lakini katika ofisi hii wanaohitajika ama ziko nafasi 7 tu, wanahitajika watu 7 tu. Watu 7 tu. Mimi niko hapa. Kafika wakati mimi nikasimama, mimi kama mimi, nikaonyesha uwezo wangu, lakini vile vile huku nikamwomba Mungu. Lakini huwezi amini, hata napo haikuwa siku njema kwangu kabisa. Haikuwa siku njema katika wale 7 ambao pengine labda wanahitajika, basi hata mimi sikuwa miongoni mwao kabisa. Tena mimi, yani mimi wamenikata mapema sana. Yani kitendo tu cha kuingia hapa, yani cha kufanya interview, yani kutoka, paka nikaumia kweli. Nikasema nina nuksi gani? Haikutosha. Hata niliporejea nyumbani nikamwambia mpenzi wangu mambo hayakuwa mazuri, hakuna kilichoendelea kizuri. Lakini huyu mwanamke akaniambia wala usijali, wala usichoke. Katika maisha Hamisi, kama pumzi ipo, kama bado una nguvu, una pumzi, basi una uwezo kufanya jambo kubwa tu katika hii dunia. Bado dunia inakusubiri. Yani hiyo tu moja unakata tamaa. Mpenzi wangu, hiyo tu moja unakata tamaa. Nikamwambia vipi kuhusu wewe? Akaniambia mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu nimepata nafasi. Nikamwambia kweli, mbona umekaa kama hata hujapata nafasi? Hata ningetegemea unipokee uwe na furaha kwa sababu kwako mambo mazuri. Mpenzi wangu akaniambia unajua mimi nimepata nafasi lakini namshukuru Mungu, yani furaha ipo, nimeona ni kawaida kwa sababu unajua, kwa sababu pia nishaijua pesa, unajua nimejua pesa mapema, tayari nipo kwenye mzunguko wa shughuli zangu ndogo ndogo. Kwa hiyo hii kazi nimeipata inaenda kuniboost tu, sio kwamba ndo tetegemea sana. Kwa hiyo ndio maana mimi nipo kawaida, hata kwako pia itakuwa hivyo. Kwani una hofu? Kwani unaogopa? Nikamwambia siogopi. Unajua? Akaniambia niambie. Nikamwambia unajua nimekuta watu wengi. Hey, hii Arusha ina watu. Mpenzi wangu akaniambia sio tu Arusha, unajua inapotafutwa nafasi ya kazi, yani watu wanatoka maeneo mengi sana. Alafu hii inaashiria vijana wengi, watu wengi hawana kazi. Ndio maana umeona hivyo, watu ni wengi sana. Sasa tutaangalia kwingine. Basi mimi nikawa najisikia vibaya kweli mpenzi wangu anavyoniambia hivi, kwa sababu najua mimi ni mwanaume ambaye nitakuwa nabaki tu nyumbani, nahudumiwa, napewa hiki, napewa kile. Kwa mwanamke, kitu mimi kinanifanya nijisikie vibaya kweli. Yaani kila kitu. Ameenda huko amepata suruali nzuri analeta, shati nzuri analeta. Mimi hata shilingi 10 yangu nguo nazovaa sijanunua kwa shilingi 10 yangu. Yaani kila kitu ananunua huyo. Basi mimi kama mwanaume najisikia vibaya sana. Hamisi anasema lakini siku zikazidi kusonga mbele. Mapenzi yetu kama kila siku ninavyosema ni mapenzi ambayo tuna mipango mingi sana kabisa. Hata niliendelea kupambana, niliendelea kupata ofisi nyingi, niliendelea kuomba kazi maeneo mengi, niliendelea kupita taasisi nyingi, lakini sikufanikiwa. Nikwambie ukweli, kwa muda wa miaka 3 nipo na huyu mwanamke. Nipo na huyu mwanamke.
Na ni mtu ambaye hakuna chochote, kila nachokishika hakuna kitu, kwa namna ya kwamba ni kutembea tu, viatu nanunua vingine, yani ni kutembea tu kutafuta kazi, lakini hamna kitu. Nakumbuka siku moja huyu mwanamke wangu akaniambia kitu, akaniambia unajua kuna kitu nimekifikiria, haina haja tena ya kupambana. Wewe ni mpenzi wangu, ninakupenda sana sana sana. Haimaanishi ukiwa na kazi yani ukiwa na kazi nitakupenda zaidi, labda ukiwa huna kazi nitapunguza mapenzi kwako. Hapana, mimi nakupenda wewe tu, nakupenda tu. Yani kikubwa ninachokiona mpenzi wangu, mimi natamani uifanye hii kazi na uifanye mimi, yani shughuli hizi ninazofanya mimi, kwa sababu sasa hivi kazini nakuwa busy sana. Natamani upate nafasi pia hata ya kusimamia watu ambao wanafanya hizi kazi, angalau uangalie kipato kinavyoingia na nini, naamini utaipenda. Hii ni biashara ambayo haina shida kabisa. Mpenzi wangu aliniambia hivyo, nikamwambia ni kitu kizuri. Akasema kweli, mimi nilikuwa nahofia kukwambia kwa sababu ungejisikia vibaya, yani pengine ungeona nimekuonaje, lakini ni kazi ambayo inalipa sana. Hii ni shughuli ambayo mpenzi wangu alikuwa anafanya, ni shughuli ya chakula, yani biashara ya chakula, yani kupika chakula. Alikuwa na mgahawa wake, kwa hiyo alikuwa anafanya na mabinti wako hapa, kwa hiyo anapika chakula, basi anapeleka sehemu kwa oda, na anapika chakula kizuri sana, kizuri sana. Sasa siku zote akaniambia kwamba nilikuwa nahofia nikikwambia ukae hapa kwenye mgahawa, pengine ungehisi labda na kudharau, lakini ni kitu ambacho kina pesa. Ukipata usimamizi mzuri pesa ipo, na ukifanya kazi yako kwa ubora watu wanapenda. Mimi nikafurahi, nikamwambia hakuna shida. Akaniambia lakini natamani sasa tuje tufanye hii shughuli vizuri kabisa, upate nafasi ya kuifanya shughuli hii. Naamini itapendeza kama ukiwa na baraka. Nikamwambia una maana gani? Akaniambia pia kuna kitu kingine mpenzi wangu nakifikiria. Unajua tangu umekuja hapa, yani tangu umekuja huku, siku zote natamani twende nyumbani, yani twende ukanitambulishe kwenu. Lakini pia kwa miaka 3 umeondoka nyumbani kwenu, hata kusalimia bado na nini vingine hivi, naamini vinahitaji baraka za wazazi. Nimeona mbali nikasema nikwambie hiki kitu, natamani twende nyumbani. Alipozungumza sentensi hii, alipozungumza kuhusu kwenda nyumbani, Hamisi anasema nilishtuka sana. Yaani nilishtuka kwa sababu nyumbani mimi niliondoka kweli, si kwa heri, maana nilitoroka, maana niliondoka kwa sababu ya yale mambo ambayo yalikuwa yanatokea. Nikasirika sana, nikaondoka nyumbani pasipo kumwaga mtu yoyote. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Hamisi. Ikiwa leo ni siku njema sana tunapozidi kusonga mbele, hii ni simulizi tamu sana, ni simulizi nzuri sana. Endelea kuifuatilia taratibu taratibu kupitia hapa 98.7 Banana FM. Hamisi anasema kafika nyakati kweli mimi nikakubaliana na mpenzi wangu, nikamwambia basi hakuna shida, tujiandae na safari. Tukatoka tukaenda kufanya shopping kwa ajili ya safari, kwa sababu Kigoma tena ni mbali, kwa sababu kujiandaa na safari, mambo ya nini na nini hivyo, kila kitu kuhusu pesa, kuhusu nini anatoa ni huyu mwanamke kabisa. Anasema lazima twende nyumbani, natamani nikawaone wazazi, nikawaone wazazi wako, wazazi ambao wa mwanaume ambaye ananipa furaha, mwanaume ambaye ninampenda katika moyo wangu, natamani nikawaone wazazi wake. Hamisi anasema basi mimi tukajiandaa na safari kweli. Siku ilipofika ama siku ilipowadia, tukasafiri kutokea Arusha kuelekea Kigoma. Hii ni baada ya miaka 3 nyumbani sikuwa na taarifa zozote kwa kipindi ambacho nimeondoka, kwa yote yaliyotokea kabisa. Tukafika nyumbani. Nyumbani kwetu palikuwa pako kimya sana. Sasa hivi nipo nyumbani, yani naingia nyumbani nikiwa na huyu mwanamke.
Mwanamke ambaye ndio chaguo langu, mwanamke ambaye ananipenda sana, mwanamke ambaye tunapendana sana, hata nikaamua kuachana na mwanamke ambaye wamenitafutia nyumbani, kwa sababu kuna mwanamke ambaye mimi ndio lilipo chaguo langu. Tumefika hapa nyumbani, mimi nikabisha hodi. Naikumbuka siku hii baba alinipokea vizuri sana. Baba alinipokea vizuri sana. Nikamwambia nakuja pako kimya, nikafikiria hakuna mtu. Baba akaniambia nipo mimi. Unajua tena hapa mishemishe ni nyingi, nipo mimi. Karibuni sana, karibu sana. Nikamwambia asante sana baba, nikamsalimia baba, alikuwa na furaha sana. Akaniambia hatimaye umerudi. Hatimaye kijana wangu umerejea tena. Aise, Mungu ni mwema sana. Nikamwambia kweli baba, Mungu ni mwema sana. Baba akasema aise, za huko? Nikamwambia salama sana baba. Kabla hata sijakaa sijazungumza chochote, nikamwambia baba, nimeambatana na rafiki yangu, nimeambatana na mpenzi wangu, nimeambatana na mwanamke wangu. Baba akasema karibu. Basi huyu binti, huyu mwanamke wangu akapiga mpaka magoti, kamsalimia baba. Baba akaitika, akamwambia kaa, karibu sana. Unapaonaje Kigoma? Unapaonaje kijijini kwetu? Mpenzi wangu akawa anasema najisikia vizuri sana, pako vizuri. Baba akasema sawa. Ehe, ulisema huku hamna mtu? Nipo mimi, watu wameenda kwenye kupambana huko. Mama yako kaenda kama kawaida kwenye shughuli zake, ndugu zako wameenda kwenye shughuli zao za hapa na pale, kwa nipo mimi. Vipi, mnaendeleaje? Nikamwambia tunaendelea vizuri sana. Baba akasema kwa muda mrefu sana hatimaye umerejea. Nikamwambia tena nimerejea na mwanamke nayempenda. Baba akasema ni vizuri, karibu sana. Baba aliketi hapa, tukazungumza mambo mengi, mambo ya hapa pia kijijini. Akaniambia habari nyingi sana za hapa, akaniambia walipambana sana. Lakini baba akasema mimi kama mzazi, mimi baraka yangu ni kukuona hivi una afya njema na furahi sana. Yaani mimi kuona umerejea nyumbani kwangu mimi nimebarikiwa sana. Nikamwambia asante baba. Wakati tunazungumza haya, mama alitokea. Mama alipofika nikamsalimia, mama hakuitika. Yaani mama amefika tu hapa akasimama tu kashika kiuno. Kasema he? Salamu hakuitikia. Mama akazungumza, akasema umesahau nini? Umekumbuka nini leo? Na huyu ni nani? Nikamwambia mama, huyu ni mwenzangu, ni mpenzi wangu, ni mwanamke wangu ambaye leo tumefika hapa ili pia mumuone wazazi wangu. Mama akasema kwa muda mrefu, kwa muda wote ulipoondoka hapa umetuona sisi ni wajinga, sio? Sisi si ndio wajinga? Tulie kutafutia ukamwona sio mwanamke, ukaenda kumleta mwanamke ambaye hata tumtambui. Huyu mwanamke kwa kumtazama tu mimi hata anifai, simtaki. Yaani uwezi kubadilisha nyekundu kuwa njano, uwezi kubadilisha nyeupe kuwa nyeusi. Rangi yetu ni ile ile. Nimesema mwanamke niliyekutafutia ndio mwanamke nayemuhitaji mimi. Baba akamwambia mke wangu nyamaza. Mbona unazungumza maneno makali katika mazingira ambayo hata yaruhusu? Maneno yako ni makali sana. Alafu tazama na mazingira, alafu tazama na hali. Kwa miaka mingi mtoto wetu amerejea nyumbani, tumpokee kwanza hata pumzike. Hujamisi mwanao, hujamkumbuka mtoto wako, unampokea mtoto na maneno makali kiasi hicho. Mama akasema tena wewe ndo unyamaze kabisa. Kama wewe umeshapewa chochote hapa ukafikiri kwamba ndo nini, nyamaza kabisa. Ona alivyochoka kijana, kachoka mtoto kachoka. Wewe unafikiri utafanikiwa? Yaani ufanikiwe kwa ulivyoondoka hapa utafanikiwa? Mimi nimebaki namtazama mama. Namtazama mama anaongea maneno mbele ya huyu mwanamke ambaye nimekuja naye. Yaani sio kwamba nakuita pembeni. Mama kachafukwa kweli. Mama akasema tena Sina hata time na nyie, sina mpango na nyie, sina muda na nyie. Mtoto usiyesikia, mtoto usiyesikia kitu ambacho tunawafanyia wazazi. Sisi wazazi tumewafanyia jambo zuri sana. Vijana kama nyie ndio ambao mnapata mpaka laana. Mimi mama yako na baba yako tumekutafutia mwanamke hapa kijijini, mwanamke mzuri, mwanamke ana adabu, mwanamke tunampenda sisi. Ukaondoka eti, alafu unakuja hapa, ona ulivyochoka. Baba akamwambia imetosha, imetosha, mwache Hamisi amerudi. Mimi nikamwambia mama, mama, mimi nakuheshimu sana, we ni mama yangu, na waheshimu sana wazazi wangu, lakini mimi pia nasema kabisa kutoka katika moyo wangu, huyu ndio mwanamke ambaye ni chaguo langu, huyu ndiye mwanamke ambaye mimi nampenda katika moyo wangu. Mama, mimi siwezi kubadilisha msimamo wangu. Leo nimekuja na tumekuja ili nije niwatambulishe mwanamke ambaye mimi ninampenda, tupate baraka kutoka kwenu. Mama akasema hakuna baraka hapa, hakuna baraka tena, sitaki nichoshe miguu yangu kusimama muda mrefu kusikiliza upuuzi tu hapa, hebu nipisheni mimi. Mama akaondoka zake kuendelea na shughuli zake. Ukweli kabisa, nilimtazama mpenzi wangu, nilimtazama huyu mwanamke, machozi yalianza kumtoka. Unajua kuna mtu analia, machozi yanatoka tangu mama ameingia hapa. Huyu mwanamke analia, yani mpenzi wangu analia, lakini sio kilio cha kutoa sauti. Lakini mambo yalivyozidi kuwa mazito, maneno yalivyozidi kuwa makali, unajua akaanza kulia kile kilio kama cha kwikwi. Unajua mtu analia kama analia kama kiasi kwamba yani mimi pia nikapata uchungu sana. Unajua analia kwa yani na ile unasikia kabisa kwikwi, kama vile kwikwi. Alilia kwa uchungu sana huyu mwanamke, alilia sana. Baba akasema tazama, yani hata mgeni maskini hajapumzika, hujapata nafasi hata kupumzika na mgeni wako, mama yako huyu. Mama yako mimi mama yako bwana. Yani bahati nzuri mnajionea mama yako huyu ni moshi, ni moshi, ni moshi, ni moshi wa kuni mbichi. Yani ni moshi wa kuni mbichi mbichi. Kazi yake ni kuumiza macho tu. Yani kwenye hiki anakipindisha. Baba aliongea maneno haya. Baba akasema pole sana binti, pole sana. Nikamwambia baba inatosha, inatosha, inatosha. Baba akasema sasa mtoto watu atakula nini? Masikini, mtoto watu atakula nini? Mama yako kashaamsha moto hapo, atakula nini huyu mtoto? Nikamwambia baba, mimi nafikiri kwa sababu hapa ni kijijini kwetu na huyu amefika, mimi naomba tu kwanza nikaangalie, hawezi kukosa chakuliwa kabisa. Kama mama atapika chakula atunyime, sidhani mama atakuwa na chuki kiwango hiko. Naamini hizi ni hasira tu, mama atakuwa sawa. Baba akasema sijui, sijui. Tukabaki hapa mimi na huyu mwanamke wangu, mpenzi wangu, nikawa nambembeleza sana, lakini analia tu, haongei kitu, analia tu. Nikamwambia usiumie, mimi nipo kwa ajili yako, na mimi ndio mwanaume, na mimi ndio mwenye maamuzi, usilie. Lakini mpenzi wangu alikuwa anatoa machozi, alikuwa analia sana sana kwa uchungu kabisa. Hamisi anasema hiki kiatu ambacho mwanamke wangu amekutana nacho, naamini kabisa kwa binti, kwa mwanamke yoyote anapokutana nacho, maumivu huwa ni makali sana kabisa. Yani pata picha, unaenda kwa watu kutambulishwa, yani wewe ni mwanamke unaenda kutambulishwa sasa, alafu unakuta mama wa mwanaume, mama wa kijana huyu anazungumza maneno makali kama haya. Kuna namna ambavyo una feel, yani unajisikia vibaya kweli. Yani kama upo karibu na barabara unaweza hata kuondoka muda huo kwa sababu ukahisi kuchanganyikiwa. Tena sio kwamba yanasemwa maneno pembeni, mama ameropoka, ameongea maneno mbele ya huyu mgeni, kila kitu mama amekizungumza. I say hii inauma kweli.
Hamisi anasema tulipata nafasi ya kupumzika, ndio, na hata paka pambazuka, yani ikafika siku nyingine, yani paka kucha, siku nyingine ikafika. Mimi na mpenzi wangu tukaamka, tukawa tunajiandaa tu hapa kwa ajili ya kujiweka fresh, lakini tupo katika mazingira ya hapa hapa nyumbani, bado tuko nyumbani. Palivyo pambazuka, mimi nimeamka, tuko hapa, baba, ndugu zangu. Mama akasema, haya, kumekucha. Sasa nachokitaka ni kitu kimoja. Umemwona mwenzako anakuja, yule mwanamke ambaye ndo wamenitafutia, naye ndo akawa anakuja. Kumbe kipindi ambacho nimeondoka, kumbe naye aliondoka. Sasa kipindi ambacho mimi amesikia nimerudi, kwa sababu hii ndo asubuhi imefika sasa, ndo tumeamkia hapa, huyu mwanamke anakuja. Nijisikia vibaya sana, na mpenzi wangu anamuona, tuko hapa nje, tupo hapa kwenye benchi tumekaa, mwanamke anakuja. Mama anasema haya, mwanamke nayempenda, karibu mama, karibu, karibu mwali wangu, karibu, karibu, karibu mpaka ndani, karibu. Mama aliingia mpaka chumbani, akaamua kuchukua mpaka kitenge, kaambia hajifunge mama, uanze shughuli. Watu wameamka, wanakaa tu wanatazama tazama kama wanapiga picha. Mwanamke mwenye nguvu, mwanamke jembe kaingia, utaona anavyojibidisha. Kweli mwanamke alipoingia alinisalimia, mimi nikaitikia. Akachukua fagio akaanza kufagia hapa, yani yuko ana heka heka, yuko bize kweli. Mama anasema tazama chuma iko, mama kuna vyombo pia, toa vyombo. Mama ndo anampa majukumu. Yani mpenzi wangu kakaa kwenye benchi, tumekaa hapa tunatazama, yani kama vile tunaangalia filamu. Vyombo vimetolewa, anaosha. Pakatengenezwa hapa chai na nini, maandalizi akafanyika kila kitu. Mama akasema karibuni chai. Mimi nikanyanyuka, nikamwambia twende tukanywe chai. Mama akasema mwanamke huna hata adabu. Yaani chai ambayo ameandaa mwanamke mwenzako na wewe unasimama. Mwanangu angenyanyuka sawa, na wewe unasimama kabisa. Unanyooka kabisa, unaenda kunywa chai aliyotengeneza mwanamke mwenzako. Mwanamke una haya wewe, ndio mjini mnavyofundishwa kwa wewe. Una haya we mwanamke wewe. Nikamwambia mama. Akasema nini? Basi kaeni hapo mpige picha mnazoendelea kuzipiga. Unafikiri chai ya kuombewa hapa kijijini hapa? Mwanamke katengeneza chai, mwanamke anayekupenda. Tangu amekuja hapa mmekaa tu kama mshumaa, amfanyi chochote. Mwenzenu kaja akafagia, kaosha vyombo, kafanya kazi, katengeneza na chai. Kama unakuja kunywa chai ya mwanamke wako, chai nzuri kakutengenezea, njoo. Sio uje na huyu mjinga mjinga wako natoka naye mjini, ambaye ana hata adabu, eti anasimama eti anasimama eti anaenda kunywa chai. Mama aliondoka. Yaani mimi nikajisikia vibaya, nikajisikia vibaya. Hiki mpenzi wangu hakunyamaza. Akaniambia, nikwambie kitu, nikwambie kitu Hamisi. Nikamwambia niambie. Mimi naomba kesho niondoke tu. Naomba niondoke. Naomba niondoke. Nikuache na wazazi. Naamini kabisa nimefika, nimekuwa mwiba katika familia. Lakini mamako hanitaki. Hanitaki kabisa, naomba niondoke. Nikamwambia hapana. Haya mambo yanazungumzwa. Yatazungumzwa. Hii ni familia. Akaniambia hata kama ni familia ndio, lakini mama pia ana nafasi kubwa sana kwenye familia. Na ndo hanitaki. Nikamwambia hakutaki, anazungumza, lakini pia vingi anavifanya. Lakini mimi nimeshakwambia maamuzi yangu yalipo. Lakini pia tutakaa kikao, hatuwezi tukaondoka tena hivi. Akasema hapana, Naomba kesho mimi niondoke. Aliumia sana huyu mwanamke, aliumia sana kiwango kikubwa, analalamika, anaumia. Alitamka kweli, aliongea. Nikamwambia tuende tukanywe chai, akasema hapana, mimi niache hapa, nenda kanywe chai Hamisi, mimi niache tu hapa, we kanywe chai, nenda kanywe chai baba, mimi niache tu hapa. Yaani analia kweli. Hii inauma sana. Hamisi anasema mimi mpaka nikasema jamani. Lakini wakati nimesimama hapa kaka alikuja. Kaka yangu akaniambia nikwambie kitu Hamisi. Kila kitu mimi nakitazama. Sio kwamba navifurahia vinavyotokea. Hata mimi nimekuona. Unajua wakati umerejea nyumbani mimi nimefurahi sana. Naamini hata baba amefurahi sana. Sijui kwa upande wa mama. Naamini kabisa, unajua uliondoka na umetambua unao watu, ukatambua thamani yetu, hata ukaamua kurudi tena hapa kijijini, hasa kwa wazazi, na ukaamua kuja kutuonyeshea mwanamke ambaye unampenda. Ni kweli huyu mwanamke unampenda kwa dhati, lazima wazazi wafahamu hicho kitu. Mimi nakuunga mkono Hamisi, lakini kuna kitu kama kaka yako nataka nikushauri kitu. Unajua hawa ni wazazi wako tu, hasa mama huyu atabaki kuwa mama yako tu, pamoja na vyote ambavyo anavifanya hapa. Sasa hili kunusuru hii hali isiendelee, maana moto unaozidi kuwaka hapa unamuumiza pia shemegi yangu, unamuumiza pia mwanamke wako. Nafikiri wewe ungerudi mjini, yani ungeaga tu vizuri, mrudi kwanza, umpeleke shemegi mjini, alafu ukifika kule ukijipanga utarudi tena mwenyewe, uje uongee tena mara ya mwisho. Naamini kabisa hata kikao ambacho kitakaliwa watahusishwa watu wengi, utakaa utazungumza. Lakini kwa sasa hivi jipange uende kwanza. Huyu mwanamke anaumia, Hamisi mwenzako anaumia, anaumia sana. Mimi kaka yako, mimi ni mkubwa kwako, naojua mengi. Huyu mwanamke anaumia, hebu mpeleke kwanza kwao, kama ni kwake, kama ni kwao mnapoishi. Halafu utasafiri utarudi tena Kigoma, uje uongee mwenyewe tena, kwa sababu kuna mengi mwanamke atayasikia hapa ya kumuumiza zaidi. Sioni kubadilika kwa mama na msimamo wake zaidi kumuumiza huyu binti. Nikamwambia kaka, umenishauri wazo zuri lenye busara na kushukuru sana. Nikarejea kwa mpenzi wangu nikamwambia, nikwambie kitu mama, basi tutaenda. Mpenzi wangu alitabasamu akasema, nimefurahi, hata kama sio kesho basi kesho tujiandae kwa ajili ya kesho kutwa, tusafiri tu hapa ili pabaki na amani, maana najisikia vibaya sana, mama yako anazungumza maneno makali sana na ni mama yako. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Hamisi. Yes, kuna mengi sana Hamisi anatamani tuendelee kujifunza, tuendelee kuyasikia, lakini pia kubwa zaidi hii ni kwa sababu tu naamini kabisa kuna watu tunafuatilia lengo kubwa la Hamisi, mpango mkubwa wa Hamisi ni jamii ijifunze kupitia safari ya maisha yake. Ndiyo, mimi kwa leo naomba nikwamie hapa mpendwa rafiki, kupitia simulizi ambayo imejaa mafundisho makubwa ya rafiki yetu ambaye simulizi yake imepata kibali sana. Naamini watu wengi tunaifuatilia kuweza kujua nini hatima katika hiki ambacho kinaendelea kwa Hamisi kabisa. Natamani kesho tupate nafasi ya kusonga mbele zaidi na hapa tulipokwama siku ya leo kabisa. Hii ni 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Kupitia pale Instagram ukiandika tu Kijumbe Brand basi utanipata hapo. Karibu sana kwa simulizi yako, kwa mkasa wako, na kukaribisha. Ukinifuatilia pale utaniambia ili nawe pia uweze.